Suleiman Said Jafo ambaye ni kijana wa Mwanhano wa hapa Chole, tarafa hii ya Chole. Elimu yangu nimeweza kupata digrii ya kwanza katika chuo cha SUA, lakini nilipata digrii ya pili katika chuo cha Southern New Hampshire kule Marekani katika masuala ya uchumi wa kimataifa na maendeleo ya jamii. Nimepata digrii ya tatu ambayo ni PhD katika chuo cha Dodoma katika ngazi ya uongozi. Nishukuru sana, katika muda wote tumefanya kazi wote kwa pamoja. Tumeshughulika masuala mbalimbali katika sekta zote ikiwepo sekta ya nishati, maji, umeme, yote tumehangaika kwa pamoja. Binafsi niwashukuru sana. Mipango yangu ya huko tunakokwenda katika miaka mitano mkinipa ridhaa, jambo la kwanza kuhakikisha kile kituo chetu cha afya cha hapa Vikumburu ambacho tulikihangaikia sana hapa hapa na fedha zake zimeingia kuweza kukikamilisha kituo kile cha afya. Lakini halikadhalika kijiji cha Mtunani, kijiji cha Koresa na kijiji cha Kitonga, tuhakikishe Mungu akijalia ndani ya mwaka mmoja tukamilishe ujenzi wa zahanati zote, wananchi watibiwe katika maeneo hayo. Hilo ni eneo la pili. Lakini eneo la tatu, kuhakikisha sekta ya maji tuimarishe. Jambo la kwanza ambao mpango wetu mkubwa, tunajua Vikumburu hapa kuna mradi wa maji, lakini wakati mwingine una changamoto zake kubwa. Mpango wangu mkubwa ni kwamba baadaye ikiwezekana tutengeneze tenki kubwa katika eneo la Mtunani ambao maji yashuke kwa gravity, kwa mterereko mpaka yafike mpaka Kitonga na kule Koresa, kwa sababu uchimbaji wa visima wakati mwingine umekuwa ni changamoto kubwa katika maeneo yetu. Kwa hayo ni mambo mengine makubwa ambayo nayafikiria katika sekta ya maji. Sekta nyingine ni nishati ya umeme ambayo nimejipanga ni kwamba tumemaliza vijiji vyote kupeleka umeme. Sasa kuhakikisha baadhi ya vitongoji ambavyo havijapata umeme tupeleke umeme, na hivi sasa zoezi hilo linaendelea katika maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Kisarawe kufikia vitongoji. Lakini kubwa kuimarisha sekta ya miundombinu ya barabara. Barabara yetu hii tumeihangaikia sana na hivi sasa iko pale pale Sungwi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ridhaa yake, ameelekeza barabara hii imetangazwa na hivi sasa imeshapata mkandarasi. Kinachosubiriwa tu ni kusaini mkataba na kazi ianze, ambayo itatoka pale Masaki pale Sungwi iweze kuja mpaka itakufika pale Msanga Chao. Hili ni jambo la serikali ambalo nimelifanya, kazi yangu kubwa ni kuweza kulisimamia. Baada ya haya machache, kwa sababu najua kuna mambo mengi, naomba ridhaa yenu mnipe fursa ya kuweza kuwatumikia kwa mara nyingine katika jimbo hili la Kisarawe, kwa sababu tulete maendeleo mbele. Asanteni sana, naomba kura zenu.
Asante.